Kuja mapema. Nani ametangulia? Patia Simiyu. Kwa hiyo Waislamu tunarudi nafikiri katika, amekuja mapema sana, lakini nimemdhulumu, lakini atanisamehea tu. Haya, Simiyu, kwanza pole sana.
Yes. Hakuna shida. Si ndio wengi.
Haya, sawa sawa.
Na mambo ndio mengi pia.
Mambo ni mengi.
Yes.
Asante sana kuelewa.
Yeah.
Sasa swali lako
Lakini kabla ya swali Sheikh, kidogo nina neno kidogo kwako.
ndio. Hii sasa time na hiyo neno.
Sekunde 10.
Haya, naangalia.
Hapa nimekuwa hapa na ndugu kina Moses, nafikiri unamjua.
Ndio.
Kuna wakati hapa alikuwa anaelezea habari ya kufa, ya kifo hivyo hivyo, na akajaribu kuelezea kwamba yako katika maelezo ya vitabu vya kwenu, na wewe ulimkataza ukasema kwamba yale vitabu ambavyo haviko mezani usitumie wala usilete hapa, utumie vitabu ambavyo viko mezani. Sasa nashangaa leo unazungumzia habari za Ellen White, sijui vitabu ulisoma, sijui 1844. Sasa mi nami naona sasa ulilaumu yeye, mbona wewe waleta hayo?
Umekasirika?
Sungewacha ili ama ukitaka tufanye iwe mada Ellen G.
Nimewacha. Waislamu, hii maneno ya Ellen G. Subiri.
White na Muhammad, nani ndio nabii wa kweli?
Nataka kuacha. Subiri, nataka kuacha mbele ya watu.
Yeah.
Huyu Ellen G. White, huyu mwanamke alianzisha Sabato SDA mwaka 1800. Subiri kidogo, sitaka kuacha. Sitarudi tena kuongea.
Unasema alileta na pinga hiyo.
Sitaongea tena.
Haya, ngoja sasa.
Aleta swali.
Namalizia kwa hii Marko 2:27.
Kumbe umekasirika leo.
Hakuna sijakasirika. Lakini umesema maneno uliyokataza Musa. Sasa wewe yaleta ya kuwe right ama ya kubariki.
Amini mwalimu. Sami shehe.
Yes. Oh, we shehe.
Kabisa. Haya, mpe mic.
Yeye ni mtu tu wa msituni.
Ndio hiyo. Haya, mpe.
Sawa, si shida.
Nataka nikaribisha hapa Sheikh Abdurrahman kidogo. Haya, hebu uliza swali lako. Alikuwa anataka kusoma gani?
2:27.
Ngapi?
Marko 2:27.
Marko ngapi? Haya.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ndio. Sawa. Kwa ajili. Haya.
Ilifanyika, ni Yesu anasema haya maneno. Ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Ya mwanadamu. Ndio.
Si Ellen White ni mwanadamu, ilifanyika kwa ajili yake.
Aha.
Wewe ni mwanadamu, ilifanyika kwa ajili yako. Mimi hivyo hivyo, inakaa hivyo. Ellen White hakuleta hayo.
Aha.
Sasa kidogo naona kwamba hiyo mngewacha kwanza.
Kwa hiyo subiri, kwa hiyo andiko si kwanza kidogo kabla niwache.
Nataka kuleta kuuliza swali langu
Sabato ilifanyika, subiri. Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
ya mwanadamu.
Sio mwanadamu, kwa ajili ya nani?
Yes, sababu
Bi maana wanadamu wafuate nini?
ndio hiyo hiyo.
Haya, nipatie wapi Ibrahim alishika Sabato?
Ibrahim, fungua kitabu cha Mwanzo. Hakuna shida, lakini
Ya, macho kavu. Haya, fungua Mwanzo.
Mwanzo.
Leo nakupa 10,000 ukitoa andiko kashika Sabato. Ati fungua Mwanzo. Hebu fungua, Ibrahim alishika Sabato.
Sana naambia nisome Mwanzo kuanzia 1:1 mpaka 50
Kwa sababu Uislamu ni mila ya nani?
na 26.
Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Waislamu wanamfuata nani? Nabii Ibrahim. Kwa hiyo kama Ibrahim kashika Sabato, na sisi tunafanyaje? Tunashika. Kama hakushika tunaachilia mbali. Haya, tuoneshe wapi Ibrahim alishika Sabato na Waislamu ili washike. Tuoneshe.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, kahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ampe.
Nimejirudia rudia.
Haya.
Yes, kwa hivyo Sabato sio neno tu linalotokea na kujibu Abrahamu na Sabato.
Umesikiliza swali yangu?
Sasa nipe time. Japokuwa ilikuwa swali langu umeniweka tu huko. Okay. Ibrahimu alizishika amri za Mungu.
Sawa.
Kati ya amri za Mungu zile alizoandika mwenyewe kwa chanda chake, Sabato iko. Sasa sina haja kukwambia kwamba uniulize, ngoja nimalize.
Subiri kidogo. Subiri. Subiri.
Sina haja uniulize kwamba Abrahamu aliiba ama hakuiba.
Hii ni swali la kiakili.
Ngoja. Ngoja.
Unasema subiri.
Alizishika amri za Mungu, moja ikiwemo Sabato, kwa hiyo alitunza.
Asante. Subiri, useme moja ikiwamo, useme moja ikiwamo.
Sina shaka. Yes, si ndio?
Usiseme moja ikiwamo.
Amri amejumlisha amri za.
Subiri kidogo, subiri.
Yes.
Sabato.
Yes.
Unasema kwamba Ibrahim alishika sheria za nani?
Sisemi nasoma, tumesoma.
Na katika sheria imeambiwa ushike siku gani?
Ndiyo,
Hiyo sheria alipewa nani?
anasema ikumbuke
Ndiyo, hiyo ikumbuke, aliambiwa nani?
ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Mimi sikatai, ikumbuke, aliambiwa nani?
Ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Subiri. Hiyo sheria ikumbuke siku ya Sabato. Nani aliamrishwa? Aliambiwa nani?
Tumesoma hivi, ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Patie huyo. Patie huyo, wache ujanja, patie huyo.
Yes.
Mrudishie.
Haya, swali langu kwanza.
Kabla ya swali.
Wacha swali langu sababu
Usizungushe, usizungushe, patia huyo.
Haya.
Patia huyo 5:1.
Sawa. Sawa.
5:1 Taurati. Wewe unakuja kuongea ishike siku ya Sabato, hiyo ni amri Mungu alimpa Musa. Musa na Ibrahimu nani alitangulia? Yaani leo sheria ikuje ya Muhammad ambaye kwamba Muhammad ameamrisha, ukuje uniambie ati nabii mwingine alishikwa. Haiwezekani. Musa alikuja baada ya Musa, nani Musa alikuja baada ya Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu hakushika sheria za Musa. Ibrahimu alikuwa na sheria zake na alikuwa na amri zake, na zile sheria Mungu kampa mingi. Huyu mwalimu, fungua Noble Qur'ani nimuoneshe zile vitu Mungu alimwambia Ibrahimu ashike.
Ndio mwalimu.
2:124. Kwanza soma hiyo 5:1 Taurati nifundishe hapa. Aache ujanja.
Musa akawaita Waisraeli wote
Musa anaita Waisraeli, twende.
akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu
Nini? Enyi Waisraeli, ndio zisikieni amri na hukumu.
ninenazo masikioni mwenu leo.
Unaona, subiri, ninenazo masikioni mwenu leo. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ndiyo mambo ya Sabato inaanza, haikuwako kule nyuma.
Leta mic.
Teremka 12, teremka 12. Katika hizo amri anasemaje?
Ishike siku ya Sabato
Ndiyo. Sasa hiyo anaambia leo ishike siku ya Sabato, twende uitakase.
uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Ndiyo, twende siku sita.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe, ndiyo siku ya saba, ndiyo siku hiyo,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe, wanao, binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako, ng'ombe wako, punda wako, mnyama wako yoyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
wala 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 wala, twende, ndiyo twende, ili mtumwa wako, ndiyo ndiyo, twende nawe.
Nawe utakumbuka ya kuwa
Rudia asikie vizuri. Nawe utakumbuka ya kuwa, utakumbuka ya kuwa
nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
ulikuwa wapi ya nini? Subiri hapo. Kwa hiyo walipewa Sabato ili wakumbuke wana wa Israeli kwamba walikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Ibrahimu akiwa watu walikuwa wameshikwa Misri. Hao walipewa Sabato kwa sababu walikuwa watumwa. Ibrahimu hakuwa mtumwa. Kwa hiyo sheria hii ambayo kwamba aliambiwa Ibrahimu ni tofauti na ya Musa tofauti. Wakati wa Ibrahimu hakuna sheria ishike siku ya Sabato, hakuna. Alikuwa na amri ya kwake kivyake. 2:124 Qur'ani Noble. Soma pale chini aone baadhi ya zile amri ambazo kwamba alipewa Ibrahimu. Usije ukaweka ndani Sabato. Huyu namna gani lakini Waislamu? Walayo Galatia naye shida. Hai. Yaani Galata tatizo. 2:124 Qur'ani. Hii ndio sheria ambazo kwamba za Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu kamtangulia Musa. Musa akaja baada ya Ibrahimu. Akisema shika Sabato ni kwa sababu wale Waisraeli walikuwa watumwa, bi maana wakumbuke utumwa. Kwa hiyo kwa Ibrahimu Sabato haikuwapo. Sheria ilikuwapo, amri na maagizo. Twende 2:124.
It is said that those commands were many, some of them are as follows.
It is said that those, ndio subiri, unaona hizo sheria zilikuwa mingi. Qur'ani inasema sheria alizopewa Ibrahimu zilikuwako mingi. Twende
A, to invite mankind to Tawheed,
Unaona, kwanza katika sheria kapewa kwamba awaite watu katika Uislamu. Hiyo ndio sheria ya kwanza kapewa Ibrahimu. Kwa hiyo alipopatiwa sheria hiyo na amri hiyo, Ibrahimu kaitekeleza. Twende.
to show mankind the manasik,
Ndio ya pili ambaye kwamba Ibrahimu kapewa ni awaoneshe watu manasik. Manasik ni zile ibada za hija, namna gani vile mwanadamu ataitenda hija. Kwa hiyo aliyepewa sheria na amri na hukumu na maagizo namna ya kuitekeleza ibada ya hija alikuwa Nabii Ibrahim, na alipopewa sheria hizo alizitekeleza. Twende.
to practice
Ndio nini?
the characteristics
Omba fitra. Unaona, nyingine kapewa ni ile kufanya nini? Ni yani kuitekeleza fitra. Unaona, ile maumbile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kampa fitra ambayo kwamba kuna ndani yake mambo matano ikiwemo kutahiri. Hiyo ni katika sheria pale imetaja, na mambo mengine pale imetaja, ambayo hiyo ni katika sheria kapewa Ibrahim, na pia vile vile Biblia inakubali. Kwa hiyo sheria na amri alizopewa Ibrahimu tofauti, ndani yake hamkuwapo Sabato. Sabato ni sheria kapewa Musa ili kwamba Waisraeli wakumbuke walikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Wewe kuja kesho ulete maneno yako mengine tu, labda ukatafute. Waislamu, nafikiri time imeenda na ni time ambapo kwamba tunaelekea katika ibada na mambo ni mengi ya kuzungumza na mafunzo vile vile ni mengi. Insha Allah muhadhara huu utaendelea kesho kuanzia tena saa 10:30 na utarudisha hata kama ni mada ya ibada tutairudisha ili kwamba watu wapate kufahamu. Kwa hiyo Waislamu tunamalizia hapa tukisema subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik. Sheikh.